Na mtazamaji, naye Rais William Ruto amesema kwamba atatia sahihi mswada wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu kuwa sheria Jumatatu baada ya kushauriana idara ya mahakama.
Naam, hii ikimaanisha kwamba Wakenya huenda wakazi wakakatwa tena ushuru wa nyumba kuanzia mwezi huu.
Na akizungumza kwenye ziara ya ukaguzi wa miradi mbalimbali kaunti ya Bomet, rais alitoa wito kwa wananchi kuhakikisha wanajisajili kwa wingi kwenye mfumo mpya wa bima ya matibabu ya SHIF.
Naam, Seth Olale ana taarifa hii.
Wafanyakazi huenda tena wakatozwa ushuru wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu mwishoni mwa mwezi huu wa Machi. Hii ni baada ya Rais William Ruto kusema kwamba atatia sahihi mswada wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu kuwa sheria Jumatatu baada ya kushauriana na idara ya mahakama.
Jumatatu mimi naenda kuweka sahihi sheria mpya ambayo tumekubaliana na mahakama ya mambo ya housing,
Tangazo hilo kutoka kwa rais kuhusu ushirikiano wa serikali kuu na idara ya mahakama ukijiri baada ya majaji wa mahakama kuu na wenzao kwenye mahakama ya rufaa kusitisha utozwaji wa ushuru huo kwa kuwa ni kinyume na sheria.
because many areas will contribute to housing. Na ndio hiyo kazi mimi naenda kufanya Jumatatu, kwa sababu tumekubaliana na mahakama tuwe na sheria ambayo itapanga mambo ya housing.
Mswada wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu tayari ulipitishwa na bunge. Rais aidha akiwarai Wakenya kujisajilisha kwa mfumo mpya wa bima wa SHIF ili kufaidika na matibabu bora.
Yule ako na pesa mingi kama mimi nilipe zaidi, si ndio? Ndio tusaidie kubeba wengine. So hiyo ndio mpango tuko naye.
Aidha, rais aliwahakikishia wakazi wa Bomet kwamba serikali kuu itaendeleza maendeleo eneo hilo kupitia upanuzi wa umeme kwenye boma mbalimbali, ujenzi wa barabara na utoaji wa mbolea ya bei nafuu.
Shida yao kubwa ni stima. Nimeenda kule Lake Victoria wakanipatia pesa kidogo kama 2 million. Haitoshi, Mheshimiwa Rais.
Tunaongeza another 5 kilometers of roads kwa Bomet Town, Your Excellency.
Deputy President.
Hata hivyo, juhudi za gavana wa Bomet Hilary Barchok kuwahutubia wakazi zilitatizwa na baadhi ya wakazi.
Rais, sio siku yangu.
Baadaye ikibidi naibu rais kuwatuliza.
Kama iko maneno kidogo kidogo ya nyumbani, mnangoja rais akiondoka, mnatatua ile ya nyumbani. Sinakuanga namna hiyo.
Seth Olale, Runinga ya Citizen.